Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sangu JR Channel. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza kufungua akaunti yetu kwenye software ya KoboCollect. KoboCollect ni software ambayo imekuja kutusaidia sisi watafiti katika mchakato mzima wa ukusanyaji wa taarifa. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kufungua browser yetu ambayo ni Chrome. Then tutatype KoboCollect au Kobo Toolbox katika search bar yetu. Baada ya kuta search, then kwa chini utaona kuna neno create an account, uta click, then utaenda moja kwa moja kwenye create an account boxes. Hapo utaandika kuna jina lako, pia kuna organization name, kuna chini yake kuna username. Username hakikisha unaandika kwa herufi ndogo. Chini yake pia kuna sehemu ya kuandika email yako. Pia kwa chini kuna sekta, ni sekta gani ambayo unatokea wewe. Kwa pembeni pia utaona kuna country ambayo ni nchi, utachagua nchi. Kuna gender, utachagua gender. Then utaandika password yako. Password yako inakutaka angalau iwe strong. Isipokuwa strong basi watakuzuia kucreate account. Ukiona alama ya kijani ujue account yako ni strong somehow, sio kwamba strong kabisa. Then uta create account. Baada ya ku create account, kuna sehemu imeandika please click the activation link in the email just sent to you. Basi utaenda moja kwa moja, utafunga tab zako, then utaenda kwenye application ya Gmail, utafungua Gmail yako. Baada ya kufungua Gmail, basi hakikisha una refresh. Ukisha refresh, kama kuna notification yoyote utaiona. Kama sisi hapo tunaiona notification yetu tayari imeshakuja. Then utaibonyeza. Kama haionekani, basi nenda kwenye spam, utaikuta pia kule email imetumwa. Then uta click link hiyo hapo chini. Hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yako ya KoboCollect. Kama unavyoona hapo tayari umeshakwambia tayari akaunti yako imeshatengenezwa. Kinachofuata ni jinsi gani unaweza kuupload au kutengeneza project yako kwa mara ya kwanza. Basi kwa leo niwaombe tuishie hapa. Siku nyingine tutaendelea kujifunza ni jinsi gani tunavyoweza kucreate new project katika KoboCollect yetu. Asanteni.